Mama mmoja ameita watu baby shower. Kukawa mmoja amejitolea kupika keki. Keki ilipikwa katoto. Si ni baby shower? Keki ilipikwa katoto. Kumbe yule anajitolea kupika keki ni wa ule ufalme mwingine. She knows what she is doing. Watu wamekataa kuomba. Watu wamekataa kuhusisha roho. Ni baby shower. Wakaiba wakafurahia, keki ikakatwa, katoto kakakatwa, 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 kakakurwo. Si keki ni munakata munakula. That lady did not go a week without miscarrying. A week did not go before she miscarried. Sasa mimi nilikutwa na mmoja wao ananiambia, "Ma'am, sasa ndio ninaelewa kile kilitendeka." Don't do things blindly. Mtoto hawezi ombea, hawezi leta kwa madhabahu to dedicate akiwa kwa tumbo. Wao wanajua kudedicate wakiwa kwa tumbo. Alafu unafanya baby shower, unaita marafiki hapo, hujui nani na nani amekuja. Sitaki kuweka mtu uoga. Mtoto akakuliwa in form of a keki. The following, in a few weeks, in a few days time, because a week did not go, the baby was gone. Ndio walifunguka macho wakajua hata yule alileta keki alikuwa anajua kile kinatendeka. So let us involve God in all our things. Let me say that as I conclude, the small ones, the big ones, the large ones, the coming ones. Na leo nimekutuma usiwe tu unajiombea na spouse, anza kuombea uzao wa tumbo lako. You carry greatness.
Hii ni yetu madem, wanawake. Sisi ndio tunakuanga na kierere ingine saa zingine. Mtu akishika mimba, una expose, unaionyesha huku kwote. Hakuna mtu hata jua. Ingine hata ijaanza kuonekana. Wakati tu umejua tu imeingia. Hai, sasa ni kila hadi ushaanza kuvaa maternity. Free dresses. Ukienda kila mahali unataka tu watu wote wajue, oh, ni skuli hii sijui nini, hata ionekani. Ushaanza tu kujiexpose mapema mapema. Sikuli hii, oh, niko na ball. Haya. We, unajua wacha niwaambie, kuna watu huwa hawafurahii. Si watu wote mnacheka nao ni marafiki wako. Na hata wale umetrust sana, unaona hawa hawezi, wamekuwa tu mkipelekana vizuri. Do you know kitu inaweza hata muingia? Kwa sababu ya vile sasa huyu, vile mtu ameanza tu kujiexpose, sijui nini kote social media, pengine hata yeye ni vile haongeangi. Maybe hata hawezi shika mimba. Unaona? Maybe hawezi kabisa. Sasa ameanza kuona, huyu sasa ni huku sasa watu hawalali. Watu hawataongea. Juu ameshika mimba. Hai, we. Ikuangi hivyo, wacha nikuambie, si watu wote mnatembea nao. Si watu wote mnakula pamoja ni watu wako. Wa! Kitu hata inaweza ingia huyo mwenye hata umetrust sana. Kitu tu imuingie tu hivi. Kispirit tu kibaki muingie hivi kia wivu. Akufanyie mambo. Kwa sababu huyu hata ndiye anakujua zaidi. Akufanyie mambo. So guys, vitu zingine unaonanga tu mtu ako huku tu social media. Hey, amefungua TikTok. Sasa ni hiyo sasa kwanza kujiexpose vile amebeba, hata jina ashaanza kuambia watu wamtafutie jina ya mtoto wake. Imagine. Ushaanza kuambia watu wakutafutie jina ya mtoto wako. Utatafutiwaje jina na watu? Si wewe ukae chini, uombe, ujue ile jina utapatia mtoto, jina ambayo iko na maana. Si jina ambayo ianze kuletea mtoto wako manuks. Baadaye, baadaye, unashindangwa kwani kulienda aje? Fuata hizi mambo vizuri. Wacha kuexpose, wacha kuambia watu mambo zako, wacha kuambia watu madreams zako. Usije ukajikuta kwa mashakani jamani. Si watu wote wanafurahianga maendeleo. Hujui kuna watu hata ati amenunua nini, ashaanza kushikwa na kiwaru. We, kuna watu wa manuks. Kati ya hao marafiki wako kuna watu wako wawili, watu wao marafiki wako 10 au watu 10 wanga mnagather pamoja. Kuna wawili hapo ni majudas. Ikosi. Wacheni niwaambie.
Iko sangi hivyo. Kati ya hao kuna yule Judas. Na huyu anakuja tu anakuchekeshanga tu vizuri sana. Ni yule kwanza hata ako close. Utashangaa. Utashangaa nakwambia. Vitu zingine jinyamazie tu hivyo. Ebu jua. Sasa umesikia hapo mwanzoni tu hivyo. Huyo mama vile amesema. Walikuja, walikula mtoto, walikatakata mtoto. Hiyo tu watu wanaona tu ni kimchezo ya keki vile zinachorangwa siku hizi ati nataka uniundie keki, unipikie unibekie keki hivi na hivi. Okay. Haya. Sasa hiyo keki hebu niangalieni. Life is spiritual. Wakati mmekele hiyo keki hapo ni kukatakata. Ni kukatakata mkiimba huku. Wa! Mumeimba, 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 mumeimba. Hakuna mtu ana click. Sasa hizo si mumeimba, hata mnaimba tu kigosho. Lakini kuna kitu ilisemewa na huyo mwenye alibeki hiyo keki. Mwenye, si baker, sisemi ni baker. Mwenye alileta hiyo keki ama tuseme tu aka happen kuibake. Na ni among you. Kuna maneno alikuja akaongea kwa hiyo keki. We? Unafikiria watu wote wanakuonyesha meno ni marafiki wako? Haya, be very careful guys. Usije ukalia. Hizi vitu zina happeningi. Hivyo hivyo tu kimchezo. Sasa huyo mama alipoteza tu mimba yake tu hivyo. Si walishakatakata mtoto, si walikula mtoto. Can you imagine? Guys, na huyu ni mtoto wako wa kwanza. Hujai kuja kujiuliza kwani hizi baby shower zifanyangwi kwa watoto kwa kila mimba? Tuseme pengine mtu anataka kuzaa mara kama watoto watano, mara tano. Kwa nini hazifanyangwi kwa kila pregnancy? Hata hizi mabirthday watu wanaendanga, wacheni niwaambie hizo mabirthday pia. Unaitaita watu tu mabirthday nini kwa birthday ya mtoto wako. Kujeni. Analeta zawadi. Haya, analetea mtoto zawadi ingine ukiangalia ni kama hata yani meaning ya hiyo gift. We tukuange tu spiritual jameni. Ukisikia tu umekuwa tu na discernment, umesikia tu hata kama ilikuwa ni kesho na umesikia roho imekataa, achisha, sema hakutakuwa na hiyo. Hakutakuwa na hiyo baby shower. Wacha wakasirike kama watakasirika. Kwa sababu kuna ile kitu maybe Mungu anataka kuprotect. Ukisikia roho tu imekataa, usijiforce. Walikuwa wanakuja next weekend. Ebu sasa hiyo ifanye sasa, jifanye ni kupostpone. Uiachanishe kabisa hiyo kitu iishe kabisa. Isikuje. Usikie tu roho imekataa. Usiforce vitu. Don't force things. Follow your instinct. Kwa sababu pale kuna kitu ulikuwa Mungu anakusave from. We? Wacha hata hivyo watu unaona unasikianga tu hata pengine mtu anasema, "Aya, huyu hakutokea," umeinvite mtu hakutokea. Ama wewe hukuinvitiwa mahali, unaanza kukasirika. Unakasirika na pengine hata hujui ulikuwa una protectiwa from what. Unakasirika, nani hakutokea. Unakasirika, sikuitwa. Haiya, wewe hata hujui nini ulikuwa una protectiwa from.
So guys, thank you so much. If you are new here, remember to subscribe and like.